Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama, na kuhusia kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tunakokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitakachotusaidia ni ucha Mungu wetu. Ikiwa leo ni tarehe 28 siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa saba mwaka 2023, napendelea rasmi kutoa taarifa hii baada ya kupata mwaliko wa kufanya mjadala wa wazi. Kufanya mjadala wa wazi, mwaliko huu kutoka kwa ndugu yetu Ustadh Said, kama sikukosea hilo jina vizuri, kutoka katika ardhi ya Mambrui katika nchi ya Kenya.
Muhammad Bachu na wenzako, mimi nawapa challenge. Wewe Muhammad Bachu, wewe mjadala sehemu yoyote unaotaka, ima Mambrui kwetu ambapo ndo niko Mambrui, ama Malindi, ama Mombasa. Tamam, ama Mombasa. Chagua wataka sehemu gani ya silimu ndio sherehe Mombasa na kina Sheikh Maulid wao ambao baba yake alisilimu kwa sababu ya Barzanji ya kinza yake kama cha Maulid. Sasa imekuwa Barzanji sijui nini. Kama mtaka mjadala nyote, sisi tuko vijana tutapambana nini. Na kama wataka wewe peke yako Muhammad Bachu, basi mimi nakwambia wataka sehemu gani mjadala, mimi niko tayari kufanya mjadala na wewe wa kielimu. Usifikiri mjadala utakuja na sheria zako. Mimi nataka sharti kwenye mjadala. Tutaangalia wanazuoni wasema nini tukishindania hukumu, wasema nini tukishindania akida, wasema nini tukishindania siyar na manaqib, wanazuoni wasema nini. Tutafuata wanazuoni, hatukufuata sheria zako wewe. Mjadala tuweke siku yoyote unaotaka.
Ustadhi huyu ni katika watu wa tarika, ni katika watu ambao wamekuja juu kuibuka na maneno makali na spidi kali kama walivyotangulia kabla yake kina Muhammad al-Hatimi na Al-Majaz al-Kubra. Si jambo la kushangaza.
Ukiona vitu vinaelea ujue vimeundwa. Ukiona vitu vaelea vimeundwa. Wewe umkosoe mwenye Barzanji, wewe ni nani? Hizi vitu shekhe vimeandikwa. Hawa watu walikuwa ni mafanani katika lugha ya Kiarabu, wamebobea katika lugha, ni mabahari. Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji.
Ustadhi huyu ni katika watu wa tarika, ni katika watu ambao wamekuja juu kuibuka na maneno makali na spidi kali kama walivyotangulia kabla yake kina Muhammad al-Hatimi na Al-Majaz al-Kubra. Si jambo la kushangaza.
Nitawaambia munisaidie dakika 5. Dakika 5. Ikiwa dakika 5 hizi zitapita mimi bado sijamaliza mchezo, basi mimi nitakuwa nimeinua mikono juu. Dakika ngapi? 5. Dakika 5. Kama zitapita sijamaliza kazi yangu, ili watu wafahamu ule wanaochuoni mkubwa ambao tayari unahisi uko nao, wallahi wa billahi, siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Tokea hapo huenda watu watakuwa salama.
Lakini amekuja na staili yake, na staili hii ni nzuri sana, lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelimthibitisha katika haki. Lakini tumwambia ni staili mbaya sana, kwa sababu yuko katika kutetea batil, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaacha watu wa batil. Tulitoa taarifa sisi katika siku chache zilizopita hapo nyuma, takriban kama sikosei tarehe 25, ikiwa leo ni tarehe 28, kwamba tuko tayari kufanya niqash au mjadala wa wazi na Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kumkataa Al-Majaz Al-Kubra kwamba si katika watu wa tarika wala hakuwa akiwakilisha tarika.
Kuna mtu hatumwelewi ni nani, mashehe zake ni nani, wala hajulikani ni nani. Amekuja kudhihiri na kujulikanwa kwenye TikTok. Amekwenda kupambana na hawa jamaa masala ya maulidi, amekwenda amefanya vituko vyake. Wale jamaa watangaza ya kuwa wao wameshinda.
Kwa hivyo kilichomkuta katika munakasha wa Tanga hakikuwa kinawahusu watu wa tarika, sawa, sio mbaya. Lakini pia vile vile kwa kauli yake Sharif Abdul Qadir ya kwamba watu wa tarika hawawezi kushindwa katika mjadala na mtu yoyote yule, ni vizuri.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ni vizuri sisi kwa maneno kama haya tukamuomba Sharif Abdul Qadir, si mwingine yoyote, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ya kumuomba Sharif Abdul Qadir kufanya naye mjadala ni kuwa yeye ni mtu anayekubalika na watu wa tarika wote. Ikiwa Almajaz hakubaliki, yeye anakubalika na watu wa tarika wote. Hii ni sababu kuu ya kwanza. Kwa hivyo tumhitajia yeye. Pili, amesema kwa maneno yake ni kwamba wao hawawezi kushindwa na mtu yoyote. Basi sisi mawahabi tuje tukae na yeye kwenye huo mjadala ili sisi tusomeshe watu, yeye alinde kushindwa, awadhihirishie watu kwamba sisi hatushindwi na mawahabi hawa. Hizi sababu mbili ndizo zilizotupelekea sisi kumwalika wazi au rasmi Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal. Lakini kwa matokezeo mabaya, baada ya kuja Sharif kujibu, na yeye ndo tulimtaja kwa majina katika video yetu, matokezeo yake amekuja kuibuka huyu Ustadh Said. Sio mbaya, inawezekana kwa hadhi yake Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na umri wake na ilmu yake na nafasi yake katika watu wa tarika haimpi yeye kuja kukaa kwenye meza moja na sisi kujadiliana mambo. Kwa umri wetu, kwa ilmu zetu na hadhi yetu katika jamii ni ndogo kumlinganisha na yeye. Si tatizo hilo Sharif Abdul Qadir, twajua hilo na twalizingatia sana kwa umri ulionao na ilmu ulionayo na heshima ulionayo kwa watu wa tarika, sawa. Lakini sisi tunachokihofia kuja kufanya mjadala na mtu kama huyu, kisha mkarudi tena watu wa tarika mkaja mkasema na huyu naye la naarifuhu, hatumtambui sisi. Hili twalihofia sana sisi kama mawahabi. Kwa hivyo ikiwa itashindikana, Sharif, ima unaogopa au heshima yako na hadhi yako haikupi na ilmu yako haikupi, basi ikiwa ni hivyo, tunaomba, ili ni ombi letu sisi, tuko tayari kufanya huu mjadala wakati wote kuanzia hivi sasa kabla ya kufika mfunguo 6. Haya ni mapendekezo yetu na tuliyataja katika hiyo video ya tarehe 25. Tulisema kwamba mapendekezo yetu kabla ya mfunguo 6 hapa tuwe tushatoa ilmu kubwa katika ulimwengu imekwisha kuzagaa. Sasa Sharif, tutakuomba ikiwa wewe huwezi, unaogopa au kwa sababu nyingine yoyote, basi tutakuomba sisi turekodie video ndogo ndogo tu ambayo itakuonyesha sura yako, na ukitutamkia maneno ya kwamba huyu mwana umetuletea au mumetuletea, mkiwa watu wa tarika mwamkubali, mwamtambua, mumekusha mpa ijaza aje alifanye hili jambo. Kunyanyuka kwake kuwe ni kunyanyuka kwenu watu wa tarika, na kuanguka kwake kuwe ni kuanguka kwenu. Musije mkamkataa na huyu mwana kama mlivyomkataa Almajaz Al-Kubra kwa maneno mabaya machafu, mpaka mkafika kumwambia hajui kuzisoma ibara za lugha ya Kiarabu. Ni maneno ya kweli, lakini ni matusi kwa mtu wa tarika mwenzenu. Mwamkataa bure, lakini mtu wa tarika mwenzenu huyo. Sasa basi, ili nisirefushe muda huu, sisi tupo katika maudhu yenye kuzungumzia jambo maalum, uongo uliomo katika kitabu cha Barzanji. Na kitabu hiki cha Barzanji chajulikana hasa kipo katika kuelezea sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusifu sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumesimamisha hili kwa sababu kuu ya msingi, haifai kusema uongo unaomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumsifu kitabia, katika kumsifu kimaumbile, katika kumsifu kwa sifa chochote kile, haifai kutamka uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hizi ziko nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la takdhibu alai, msinisingizie uongo mimi, fa innal kadhiba alayya laysa kakadhibin ala ahadikum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, msinisingizie uongo kwa sababu kwa hakika kunisingizia uongo mimi si sawa sawa na kumsingizia uongo mtu mwingine. Jambo hilo linakuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume akasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenisingizia uongo kwa makusudi huyu ajiandalie makazi yake motoni. Huruma yetu sisi baada ya kuwaona Waislamu wanakusanywa kwa mkusanyiko mkubwa, halafu pale Mtume anasingiziwa uongo, inachafuliwa historia ya Mtume, sifa za uongo anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huruma yetu ya kutaka kuwatoa Waislamu kwenye hilo ndiyo tukaja na hii mada. Kwa hivyo asije mtu kuwatoa watu katika mada, sijui Ibn Taymiyyah katika kitabu chake, sijui Ibn al-Qayyim katika kitabu chake. Hebu tumalize hili la kuisafisha hadhi ya Mtume mlioichafua kwa muda mrefu, na kitabu cha Barzanji kikaonekana mstari wa mbele. Hebu tuimalize hii, kisha kama una lako linakukereketa la mhusu Ibn Taymiyyah, tupo wanafunzi wa Ibn Taymiyyah, tupo vipenzi vya Ibn Taymiyyah, tutakuja tutayatetea. Lakini kwanza usituchanganyie madawa ukatwambia mbona hiyo inahusika vipi? Twataka maudhui iliyonyooka, twataka kuisafisha hadhi ya Mtume. Nyinyi hamuwezi kuyasimamisha maulidi yenu mpaka mumsingizie uongo Mtume, mpaka mumchafue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa haya tuyasemayo si ya kweli, tutangazieni tarehe, tutakuja katika ardhi ya Mombasa. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya hilo. Sasa basi, Sharifa Abdul Qadir, usituchagulie mtu halafu ukakaa pembeni ili baadaye akianguka ukaja kumkataa. La, ulisema wewe kwamba hamwezi kushindwa watu wa tarika na mtu yeyote.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Ndio.
Basi twakuomba kwa heshima yako, twakuomba kwa hadhi ulionayo, min fadlik, turekodie, si sauti wala si maandishi, turekodie ili ulimwengu uione sura yako, kama walivyokuona ulivyomkataa Almajaz, kama walivyokuona ulivyojitapa kwamba hamwezi kushindwa nyie na mtu yoyote, kama walivyokuona kwenye sura. Hebu warekodie Waislamu, tusubiri hicho tu. Fahamu vizuri ewe ndugu yangu Muislamu, sisi twasubiri hicho tu. Sharifa turekodie, atuambie huyu mwana kutoka Mambrui au mwana kutoka pahala fulani, tushampa ijaza, tumemruhusu ende akalifanya hilo jambo. Khalas, intahatil qadhiya. Tuna ndugu zetu pale Mombasa na mashehe wetu watali arrange hili jambo mpaka litakamilika. Tutaitangaza tarehe, tunakwenda kumlinda na kumtetea na kumsafisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchafuliwa muda mrefu. Tunachokisubiri sisi sio mtu aturekodie video tena na aje na matusi, aje na mashambulizi Ibn Taymiyyah. Hatusubiri hilo sasa hivi. Tusubiri hichi kitu kimoja tu. Tusubiri ima Sharifu aseme na kuja mwenyewe, au aseme mimi siwezi, nitakuja kupinduka kwa presha kwa umri wangu nilionao, basi namtuma mwana. Sawa, lakini twaomba yeye awe ni kivuli kwa huyo mwana, ili isije ikatokezea tena baadaye wakaja wakamkataa huyu mwana. Natumai ujumbe huu utakuwa umefika vizuri, lakini ombi langu kwa mwana yoyote atakayemchagua asimsahau na Muhammad al-Hatimi. Yoyote yule atakayemchagua, ikiwa ni huyo Ustadh Said, basi amwambatanishe na Muhammad al-Hatimi. Wallahi tutamani sana, huyu amejitapa sana kwenye vyombo vya habari huku na huku kwetu Tanzania wanamuona msomi. Ngaa huko Mombasa alhamdulillah anajulikana vizuri nani tabia zake zilivyo. Huku kwetu Tanzania wanamuona msomi sana huyu. Hebu mleteni na yeye vile vile aje amtetee huyo Barzanji ambaye alituambia tuje Mombasa aje atufundishe nini Barzanji. Hebu twakuomba Sharifu, basi yule utakayetuletea muambatanishe na huyu mwana vile vile, ili watu wapate kujua kwamba huyu naye ni kama yule Almajaz Al-Kubra, hawajatofautiana yoyote, ingawa tu tofauti yake kilemba cha huyu huwa kikubwa, cha Almajaz huwa ni kidogo. Khalas, intahat alqadhiya. Natumai huu ujumbe utakuwa umefika kwa Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal. Tunachokisubiri ni kauli ya Sharif, aje mwenyewe au amtakase mtu mbele za watu, ili watu wajue kwamba huyu amebeba bendera ya watu wa tarika. Huyu akianguka huyu, tarika imeanguka na maulidi yameanguka, na akisimama huyu, maulidi yamesimama na tarika imesimama vile vile. Natumai itakuwa huo ujumbe umefika barabara, na hayo ndiyo niliyokusudia kuyasema hapa leo. Tuko tayari wakati wowote, na ni vizuri kabla ya hayo maulidi yanayokuja hapo ya mfungo sita. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, hichi ni kipande kizuri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.